AM Online TV.
Kwa hiyo na mimi nimekubali kwamba kweli baba hawezi kumkimbia mtoto, na nimefurahi leo kuona kwamba kile kianzio tulichoanza kwa pamoja wakati tuko kule, hatua imekuwa ni nzuri, tunaanza kuona matunda. Leo tuko hapa kuona vijana wetu kuwafanya wawe rasmi officially tour guides. Wapigie sana. Nataka nikwambieni katika kitu ambacho msichoke kujiendeleza ni lugha. Ukishakijua kizungu cha kuweza kuzungumza kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na mgeni, unaingia lugha nyingine. Tuna masoko sasa hivi tofauti. Lugha ambazo ni muhimu sana Kiingereza, French, Kifaransa, Kispanyola, Kijerumani, Kirusi, Kireno. Lakini unaanza na hizo lugha za mwanzo kwa sababu ukipata Kifaransa ina maana unaweza kucommunicate na West Africans. Na sasa hivi soko letu la tunafungua upande wa huko. Lakini ukipata Kifaransa wengine pia unawapata na Canadians na Wafaransa wenyewe pia. Sasa hivi tuna direct flights kutoka Ufaransa. Kwa kila hoteli nafikiri usiku mmoja hukosi Mfaransa. Eve mwenyewe anaongea Kifaransa and I'm sure you speak French as well.
Yes.
Yeah.
Kama tunavyoelewa, tulizindua mradi wa apprenticeship program kwenye hotel operations mwaka 2017 na umekuwa unaendelea vizuri. Tunawapa shukrani zetu za kipekee ZCET na uongozi mzima kutuunga mkono kwenye juhudi zetu za kusasa kuweza kuandaa mitaala ya kwenye section ya kutembeza wageni. Tunashukuru kwa msaada wenu mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili zoezi limetuchukua takriban mwaka mzima kuandaa mtaala wa apprenticeship program wa kwenye tour operations ambao utakuwa miezi 6, lakini pia tukaja tukaandaa na huu mtaala mfupi kwa ajili ya kuwaendeleza matour guide, na hususan tumelenga wale ambao bado walikuwa hawajarasimishwa. Na tunashukuru pia kuwa mwamko umekuwa mkubwa sana, wamejitokeza kwa wingi kusema kweli mheshimiwa, na hata wako waliotoka kutoka Pemba na wakaomba kushiriki kwenye mafunzo. Kwa hiyo niwapigeni makofi makubwa sana kwenu wanafunzi kwa juhudi zao. Wamekuwa wakija mheshimiwa mgeni rasmi, hata kulipokuwa kuna mvua. Nimepata habari njema kutoka kwa mkufunzi, wamekuja wameroa, lakini wamefika kwa wakati saa 2. Hii inaonyesha kuwa wakiweza kupata fursa mheshimiwa, basi vijana wetu wanazichangamkia.
Mimi kama mzazi na furaha ambayo haina kifani kwa sababu najua tour guide kazi yake ni nini na maana yake ni nini, na nimekuwa nikitamani siku nyingi kwamba kijana wangu aweze kupata mafunzo haya, na baadhi ya wazazi ambao wao hawajajua bado umuhimu wa mafunzo haya ya tour guide, basi mimi ningewashauri tu kwamba fursa zitakapojitokeza kwa mara nyingine wasilale nyumbani, bali wa haraka haraka kabisa wawapeleke vijana.
Shukrani zangu za dhati ziende kwa serikali nzima kwa ujumla, lakini pia ziende kwa waziri na wote aliowakilisha. Mimi naamini yeye ni responsible, kawakilisha kitu fulani au kawakilisha mtu. Kwa mimi shukrani zangu namshukuru sana yeye na udhamini mzima aliopanga hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia niwashukuru kwa kunifungulia ndoto zangu ama maisha yangu. Nawapa hongera kwa hilo na nimefurahi sana kuliko sana. Licha ya kwamba tumefundishwa tuwe wakarimu, mimi ukarimu wangu sio kwamba ukarimu mpaka lazima umgaie mtu kitu ambacho kinaonekana. Ni furaha yangu tu kwangu pia ni ukarimu kwa kuonyesha kwamba mimi nimeshukuru kutokana na hilo, yani nimefurahi sana kwa kupata hii fursa ya hapa, kwa sababu naamini kuna wengine wengi ambao walikuwa wanaiomba kuipata then hawakuipata.
Tunasema ni fursa ambayo imetokea kwa baadhi ya watu wachache ambao serikali imewaamini ili kuweza kuwakabidhi, tunaweza kusema Zanzibar, kwa sababu tunaona kwamba watembeza wageni wapo wingi, lakini tunasema tunatafuta wale watu ambao wataweza kuwa na ule weledi ambao wamepata elimu ya kuweza kupata ule weledi wa kuweza kuhakikisha jinsi gani wanatangazia vivutio vya Zanzibar na vitu vingine ambavyo vinahusiana na taarifa muhimu ambazo wangependa zaidi kujua.
AM Online TV.